Hawana shukurani, hata umtoe vichakani, kesho atakutukana hadharani.
Bado msanii Diamond Platnumz anahangaishwa na ukubwa wa msanii Harmonize, moja kati ya msanii ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kiukweli inauma sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Ukiangalia Harmonize alikuwa zao la kwanza la record label ya WCB na ndiye msanii wa kwanza kuleta mapinduzi makubwa hapa Tanzania. Wengine wanasema kwamba Rayvanny, lakini Rayvanny hakuanzia kwa Diamond Platnumz, alianzia kwa Mkubwa Fella. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mtoto pekee wa Diamond Platnumz alikuwa Harmonize, lakini ndiye mtoto ambaye anahangaisha kichwa msanii Diamond Platnumz. Na hiyo imeonekana wazi baada ya msanii Diamond Platnumz kumpiga dongo tena msanii Harmonize. Nimeshawahi kukuambia kwamba haiwezi ikamaliza mwezi bila Diamond Platnumz kutupia dongo kwa msanii Harmonize. Kila mtu anafahamu kwamba kwa sasa Baba Levo ameweza kuachia ngoma ya Binadamu. Sasa ngoma hiyo kuna kipande ambacho Baba Levo anasema kwamba binadamu hawana shukurani, hata watoe vichakani bado hawana shukurani. Kipande hicho ndicho kipande ambacho Diamond Platnumz ameweza kukitumia kuweza kufikisha ujumbe kwa msanii Harmonize. Kupitia Insta story ya msanii Diamond Platnumz aliweza kuposti kiklipu hicho ambacho kina ngoma ya msanii Baba Levo ikisema kwamba binadamu bana hawana shukurani, hata umtoe kichakani bado atakulaani na atakutukana hadharani. Dongo hilo ni dongo ambalo moja kwa moja linamhusu msanii Harmonize baada ya Harmonize kutoka katika nchi ya Marekani na kuanza kuongea figisu ambazo alikuwa akifanyiwa huko WCB. Jambo hilo ambalo Diamond Platnumz aliweza kuliweka moja kwa moja lilimuhusu Harmonize kwamba hana shukurani, kwani Diamond Platnumz aliweza kumsaidia msanii huyo kuwa mkubwa, lakini hadi leo hakuna shukurani, huku Harmonize akisema kwamba shukurani ya nini wakati kila kitu ameshamlipa msanii Diamond Platnumz. Kilichobaki kila mtu afanye mziki wake. Na Harmonize akamalizia kusema kwamba hawezi kupotea, labda Mungu atake apotee, lakini kwa uwezo wa binadamu msanii huyo hawezi katu kupotea katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, huku Baba Levo akiendelea kupromoti ngoma hiyo ni kana kwamba amemwimbia msanii Harmonize kwamba Harmonize hana shukurani licha ya kufanywa vitu vingi sana na msanii Diamond Platnumz. Naamini wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, pia ni mdau wa mziki, pia ni shabiki wa Diamond Platnumz, huenda pia ni shabiki wa msanii Harmonize. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Na kuomba uchukue nafasi yako ku drop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification na habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. The One na channel yako pendwa Theone Official. Thank you. Ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati.
unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official.